Tupo hapa kwenye maonesho ya Sabasaba kwenye viwanja hivi, banda la wakala wa vipimo ambalo liko ndani ya jengo la Wizara ya Viwanda na Biashara.
Pia katika kwenye maghala na kwenye mizani za ambazo
Kazi kubwa tulionayo hapa ni kuelimisha umma kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na vipimo na kazi zinazofanywa na wakala wa vipimo, Weights and Measures Agency. Na tunayoelimisha umma kuupa elimu kuhusiana na umuhimu wa vipimo, ambavyo vipimo ni mtambuka. Kila sekta inahitaji vipimo sahihi. Kubwa sana tunalolifanya ni kwenye sekta ya biashara na sekta zingine kumlinda mlaji ili katika matumizi ya biashara aweze kupata haki yake, yani sawasawa na thamani ya fedha anayoitoa anaponunua bidhaa au anapouza bidhaa. Nitapenda kuzungumzia kwenye swala zima la biashara ya madini. Kama mnavyofahamu kwamba taifa letu kwa sasa limejikita katika kuhakikisha kwamba linanufaika na biashara ya madini. Na ili upate faida katika biashara ya aina yoyote ile, vipimo ni muhimu sana, kwa sababu ili uweze kupiga hesabu zako vizuri, uweze kuthamanisha bidhaa yako vizuri, ni lazima iwe na vipimo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba vipimo vinavyotumika kwenye maeneo ya madini ni vipimo ambavyo vimehakikiwa na wakala. Kwa kizungu huwa tunasema lazima viwe valid, lakini pia ni lazima viwe appropriately accurate, kwa maana kwamba vipime angalau sawasawa kabisa vinavyotakiwa kupima. Lakini sio hivyo tu, ni lazima viwe reliable. Reliable kwa sababu moja, kwamba tutakapokuwa na vipimo ambavyo viko reliable, maana yake ni kwamba Tanzania inaweza ikafanya biashara ya madini ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi. Si hivyo tu, vipimo vyetu ni lazima viwe vitambulike kimataifa, yani internationally recognized, kwa maana ya kwamba kilo yetu itakapokuwa kilo ya Tanzania inaendana kwa heshima na hadhi sawasawa na kilo nyingine kimataifa, maana yake tuna uwezo wa kuuza haya madini kwa lugha inayoeleweka ya kivipimo, kwa maana ya kwamba kama ni tani moja basi itakuwa ni tani moja, kama ni kilo kadhaa basi zitakuwa ni kilo hizo.
Wale waliofungasha kinyume kwa kuzidisha uzito na kufungasha uzito pesa, kutozwa faini na kutakiwa kufungasha upya yao kwa mujibu wa sheria.
Zitakapopimwa Tanzania zikienda katika mataifa mengine zitakuwa ni kilo hizo hizo. Kwa hiyo wakala wa vipimo unajitahidi sana kuhakikisha kwanza toka dhahabu inapokuwa inazalishwa au madini mengine yoyote, iwe almasi iwe tanzanite, yanapitia katika vipimo ambavyo ni sahihi mpaka inapokuja kuwa tayari kwa ajili ya export, inatumia vipimo ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo yapo masoko sasa hivi ni karibia kila mkoa tunayo masoko ya madini. Sasa katika kila soko na katika kila vibanda ambavyo vinanunua madini vina vipimo, na hivyo vipimo vimehakikiwa na wakala wa vipimo, kwa maana ya kwamba viko valid, viko sahihi na vinatoa matokeo ambayo yanakusudiwa. Kwa wakala wa vipimo una kazi kubwa kuhakikisha kwamba si tu kupima zile mizani,